Haya, watu wa Kajiado, amjambo. Hebu tusalamiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako sokoni huko, Bwana Yesu asifiwe. Bas, hata mimi nimetembea. Si mnajua huyu Kileo ni rika yangu. Si mnaona sisi ni vijana na sisi ni real hustlers. Na mimi nataka niambie Kileo, nimefurahia sana vile umesema hawa wachuruzi wadogo wafanyie kazi yao penye wanakutana na watu haraka haraka. Unajua ukipeleka mtu huko mbali penye mtu anaenda anatafutwa. Nataka mtu akipita hapa akienda kununua mboga yake, anatoka ofisini, anachukua haraka, anaenda anapikia watoto. Si ni kweli? Na ndio mnasikia sisi tunasema bottom up. Yaani tunataka tuanzie hapa chini, watu wa chini. Na wacha niwaambie nyinyi watu wa Kakamega. Mkiniona hapa mimi ni hustler. Nilikuwa napanga stage, nikakuwa conductor, nikakuwa dereva, nikanunua gari yangu. Sasa mimi ninaelewa hii mambo nyinyi mnafanya hapa sana. Na ndio unaona mimi napigananga na wakora huko wanasema ati sikuenda shule. Nyinyi mkiona mimi sikuenda shule. Si tunapigana na watu wenye hawaelewi. Hawaelewi hii maneno ya watu wa chini ama namna gani? Unajua wakiona mtoto wa maskini ametoka chini kuja juu, wanaanza kumtafutia mafita hapo. Na ndio unaona sisi tunaambianga hawa, nyinyi watu mtashindwa katika jina la Yesu. Ama namna gani? Sasa mkisikia mtu kama ule mtu wenyu, lakini hata nyinyi mko na maajabu sana. Mko na kuja tu kuambia watiana la tipping mnapiga kura. Sijui nini mnapiga kura. Mimi nataka nikuambie hata akiwa ni ndugu yako na hana mipango yako ya mwananchi wa kawaida, wachana na yeye. Lazima utafute mtu ako na mpango. Mwenye unasikia ule jamaa wetu Asola anasema analeta pesa kila constituency 150 million. 150 million, si mko na sako hapa? Ukiongeza hii ya Malala na uongeze na ile, si maneno itakuwa mzuri jameni. Tunataka Kenya ya uzawa. Tunataka kila mtoto wa Mkenya aende shule asome na arudi nyumbani. Tunataka Kenya kila mtu anaweza nunua chakula, unaweza kula mkate asubuhi, unaweza kula nyama jioni. Lazima tulete hii Kenya hapo mahali yenye kila mtu atakuwa sawa. Au mnasemaje watu wa Kakamega? Watu wa Kakamega nyinyi mmeokoka? Mtapigia Sola kura? Mtapigia Kileo kura? Mtapigia seneta wetu kura? Mtapigia kutoka chini mpaka juu Kenya Kwanza? Hebu nione watu wa Kenya Kwanza, watu wa Kenya Kwanza, watu wa Kenya Kwanza. Hey! Nyinyi mlikuwa mnaamini siku moja Kakamega tunaweza kuja tusimame hivi na Kileo? Unajua Kileo tunalimana naye sana. Hao walikuwa wanasema nasa ule sijui ifanya nini. Sisi huku Jubilee tulikuwa tunasema tunataka tuende na watu wengi. Lakini leo tunaona leo tunakaa na Kileo huyu. Na wacha niwaambie siri. Wacha niwaambie siri ya urembo. Huyu jamaa ako na network. Mtu umetoka kwa MCA ukakuja kwa Senate. Ndio yeye anachora kwenda kwa governor. Huyu jamaa atakuwa rais wa Kenya siku nyingine. Mnajua namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi. Sasa Musalia na William Ruto na hii group nyingine yote kufika hapo 2032 tunaongea sasa, sisi ndio tunaongea hii maneno mengine hii. Ama mnaona kama sisi hatutoshi? Mtapigia huyu jamaa kura? Hebu nionyeshe kura ya Malala, kura ya Malala, kura ya Malala, kura ya Malala. Na mimi nitarudi bwana. Na msikie, mimi nitarudi wakati huyu jamaa amekuwa governor. Tutakuja tupangane hapa. Mimi naelewa ukarabati. Hii maneno ya kupanga panga hii. Mimi ninaelewa. Unajua watu wengi wanaongea Kiingereza mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiambiwa waweke ugali kwa meza hawawezi weka. Ukiambiwa wajenge kitu yote hawawezi jenga. Wanaongea tu Kiingereza, you know, you know, you know, you know, you know. Na ni watu fake. Eh? Na ndio unaona mimi napigananga na wao. Mimi naambianga nyinyi bwana, hata kama nyinyi mnasema si hatukusoma, tulisoma bwana. Kwani nyinyi mkiona mimi sikusoma? Yaani nikikaa tu hivi bure hata mademo akiwa hapa, mimi nilisoma ama sikusoma? Vijana wetu wameteseka, hawana pesa kwa mfuko. Mpaka hata vijana siku hizi hawaoi kwa sababu hata hawana pesa ya kupeleka demu kwa hoteli. Wamama wetu wameumia, wanauza hapa, kufika nyumbani tena ni shida. Sasa tunasema tunataka tuanzie chini kuja wapi? Kuanzia chini kuja wapi? So nyinyi mmeshika network kabisa. Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Sasa mimi nawauliza ya mwisho. Kama siku ile ingine huyu jamaa wa kitendawili alikuwa, Musalia alikuwa, Baba wa Roma alikuwa, na wako wanashinda kura, watashindia wapi leo? Baba wa Roma hayuko, Musalia hayuko, hata ile Mombasa alikuwa analinga naye, tunapeleka yeye hivi hapa kwa hapa. Na sio kwa ubaya, Tinga amekuwa mzee, aenda apumzike, vijana wadogo kama sisi tushikilie kazi, mambo ikuwe sawa. Ama ni aje? Na huyo Tinga tutamchunga. Unajua hao wanafikiria, unajua hao wakipata watatuumiza. Lakini sisi tunataka tuchunge kuanzia chini mpaka juu. Ama namna gani?
Mko sawa nyinyi watu wa Kakamega? Hebu mnionyeshe kama nyinyi ni watu wa Kenya kwanza, Kenya kwanza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Na hapa chini tumesema tunataka kusimama na hasla, na hasla wenyu wa jua kali anaitwa Moses Musundi. Nataka aongeleshe kidogo, one minute.
Wanajua kali oye!
Mambo vipi, mambo vipi wana Mutembei TV. Leo ni siku moja amazing, ni siku moja kubwa sana. Nimetembea maeneo fulani amazing sana na feel niko blessed sana siku ya leo kukuwa na bwana CEO mwenyewe. Yes, wana Mutembei, msiondoke mlipo, hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwa sababu leo tumewaletea vitu moja mzuri sana, vitu legit. Hey, bwana CEO, nimefurahi sana kuwa nawe karibu leo.
Yes, Mutembei. Asanti Mutembei, nimefurahia pia.
Yes, unajua mara mingi nakusikia tu na sijai pata nafasi ya kupatana na wewe. Sasa leo na feel niko blessed sana kupatana na wewe. Maybe tukianza tu jiintroduce, kuambia wa viewers wewe ni nani na labda ni kwa nini tuko na wewe leo siku ya leo hapa.
Asanti Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango.
Yes.
Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road.
Yes.
Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei.
Yes.
Yes.
Nimefurahi sana kwanza hii area inakaa smart sana.
Very smart.
Maybe siku ya leo nataka tu eleza wa viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.
Nice. Tumekuwa tukiona kampuni mingi sana zikiuza mashamba. Maybe utofauti yako na kampuni zingine ni gani haswa Fervent?
Tofauti yetu na kampuni hizi zingine zote ni ya kwamba sisi tuko watu legit kabisa. Sisi tunauza shamba kabla hatujakuja kuziuzia customer. Tunafanya investigation, tunaangalia hii shamba iko namna gani, na kama hii tuko hapa, tuko na title deed.
Yes.
Tumefanya kila kitu tunastahili kufanya kama company, so tunawauzia kitu tunajua si hewa, tunawauzia shamba. Yes.
Yes, kwa mtu maybe ako ng'ambo anataka kuinvest na wewe, watu kama hao wana take process gani ndio maybe wapate shamba, na pia mambo ya title deed inakaa for how long kwa mtu mwenye ako huko ng'ambo maybe?
Watu wa abroad tumedeal na wao kwa miaka mingi sana. In fact hata kwa hii shamba tuko na watu watatu sasa wamebook plot hapa na wamelipa. Kile tunafanya ya kwamba tunawasiliana na wao either WhatsApp ama simu, tunawasiliana na wao ya kwamba wakilipa pesa, kwa sababu Fervent hatuchukui cash, tunapeana account tu akideposit, alafu sasa tunaandikania sale agreement, alafu documentation zake tunawasiliana naye vile angetaka kuzipata.
Yes. Kuna huu mtu dream yake ni kupata nyumba na haswa na Fervent, na lakini ana pesa kidogo tu na ako na hiyo dream. We kama bwana CEO, mtu kama huyo unamwelezaje afanyaje ili ainvest na wewe?
Sisi tumeangalia kila mtu, kuna wale hawana pesa, so tukakubaliana kama company ya kwamba kuna ile deposit alafu balance tunawapatia 10 to 12 months. So kwa hii shamba kwa sababu tunaiuza 1.5, size ni 40 by 60, juu umeona ni 100 meter kutoka Kangundo Road. So tukaangalia tukaona mtu akideposit 500,000, the balance tunampatia 10 to 12 months kumalizia. Yes.
Yes. Na maybe kuna mtu pia ako pia majuu lakini anataka location tofauti yenye maybe si hapa karibu, labda anataka Nanyuki, anataka tu sehemu zingine. Hebu tueleze kama mko na pia sehemu tofauti tofauti yenye mtu anaweza bado invest na nyinyi.
Asante sana Mutembei. Hii kampuni ya Fervent ni kubwa sana. Tuko na plot places mingi sana. Tuko nazo Machakos, mahali kunaitwa Athi River. Kama unajua Daystar University ile iko pale Athi River, Mombasa Road.
Yes. Yeah.
Huko tuko na plot za wakulima wadogo na watu wakubwa. Kunazo tunauza 399, una deposit 100,000, the balance unalipa na 6 months.
Tuko na zingine tu hapo za 499, pia nazo una deposit 100,000, the balance pia nayo unapewa 6 months. Tuko na zingine ziko Kantafu na za 750, pia una deposit 100, the balance unalipa na 6 months. Na tuko na plot places mingi sana kulingana na vile mtu tu ako na uwezo wa kununua mahali pale. So tuko nazo kaunti mingi. Yeah. Na tunakupatia title, ukimaliza tu kulipa tunakupatia title yako.
Title inakuwa iko ready.
Iko ready.
Asanteni sana kwa muda wenyu our viewers, tumeshukuru sana kwa kuwa na bwana CEO mwenyewe hapa, ametuambia kwa nini mtu anafaa kuinvest na Fervent. Yes, najua itakuwa amazing sana, ni place moja mzuri sana, hata mimi nimependa, na nitaongea na bwana CEO, labda pia mimi nianze niekelee, si ndio?
Yes.
Hii ni place mzuri sana, najua hata in future ni place mzuri sana na familia.
Karibu sana. Yeah.
So our viewers, tumeshukuru sana, till next time, bye bye.
Wow.